Hizi fomu zinatakiwa zilipiwe hiyo ada yake ya shilingi 1,500,000. Nilitaka ningeilipia mimi mwenyewe. Kuna wanachama wema wanaofikiri kama mimi, wanaofikiri kwamba uchaguzi huu uwe mwanzo mpya kwa chama chetu, ambao wamechanga fedha kwa ajili ya kulipia hii gharama ya kuchukulia na kurudishia fomu. Lakini hata hivyo, hiyo fedha waliochanga wanachama haitatumika kulipia hizi fomu, na fedha yangu mwenyewe vile vile haitatumika kulipia hizi fomu. Hiyo shilingi 1,500,000 inayotakiwa kulipia hizi fomu imetolewa na mwanachama wetu mmoja anayeitwa Edgar Edison Mwakabela, kwa jina maarufu anaitwa Sativa. Sativa ndiye aliyekamatwa na watu wa usalama wa nchi hii, akateswa vibaya sana, akapigwa risasi na kutupwa porini kwenye mapori ya mkoa wa Katavi. Mungu si Athmani, Sativa yuko hai leo, yuko uhamishoni, imebidi akimbie Tanzania ili wasimalizie, wasije wakamuua kama walivyokusudia. Kwa yuko uhamishoni na amenipigia simu akaniambia, mheshimiwa, mimi naomba nikulipie hiyo fomu, na naomba nikulipie hiyo fomu kwa sababu naamini kama ukiwa mwenyekiti wa hiki chama utafanya ile kazi ambayo inahitajika kufanyika katika nchi hii, na hiyo ni kupigania haki za Watanzania, kupigania Tanzania mpya itakayohakikisha kwamba hatutekwi na kupotezwa kama Deus Soka, hatutekwi na kupotezwa kama Ben Saanane au Azory Gwanda au Simon Kanguye au hawa ambao wamepotezwa na utawala wa Samia. Akasema na kulipia hiyo fomu kwa sababu naamini ukiwa mwenyekiti utaongoza mapambano ya kudai haki ili isije ikatokea tena kwa watu kutekwa na kuteswa na kuumizwa nilivyoumizwa mimi, kama alivyoumizwa yeye. Kwa hayo ni maneno aliyoniambia Sativa jana wakati ananiambia atanilipia fomu. Kwa nikasema hii fomu italipiwa na Sativa, na jukumu ambalo ameniambia Sativa ni la kuhakikisha kwamba kama nitakuwa mwenyekiti wa chama hiki niongoze mapambano ili kuwe na Tanzania mpya, Tanzania isiyokuwa na wateka nyara, isiyokuwa na wauaji, isiyokuwa na watu wanaojifikiria kwamba wao wana mamlaka ya kimungu ya kutwaa maisha ya watu, ya binadamu wenzao. Tanzania itakayokuwa ya haki, Tanzania itakayoinuka kwa sababu haki huinua taifa. Tanzania itakayohakikisha kwamba watu wanaotenda haki ndio wanaoshika mamlaka katika nchi hii, kwa sababu imeandikwa, wenye haki wakiwa na mamlaka watu hufurahi, na waovu wakitawala watu huugua.
Kwa tunataka uwenyekiti wangu uwe ni kwa ajili ya kuhakikisha tuna Tanzania yenye haki itakayoinua taifa letu na itakayofanya watu wetu wafurahi. Kwa nawashukuruni kwa kuja. Nitaijaza fomu hii leo, nitairudisha kesho. Kama mtapata nafasi kesho, tutawasiliana wakati mwafaka wa kuirudisha, na nitakuwa na maneno ya kusema baada ya kuwa nimeirudisha. Nawashukuruni sana kwa uwepo wenu, asanteni sana.